Kwa mara nyingine mashindano ya magari ya Safari Rally ya mwaka huu imeng'oa nanga mchana wa leo katika ukumbi wa mikutano wa KICC jijini Nairobi.
Starting the adventure, Carl Flash Tundo beginning the journey of yet another.
Kwenye uzinduzi wa mashindano haya, Rais William Ruto amewarai waandalizi wa mashindano haya kuongeza muda wa mashindano kutoka siku 3 hadi 5. Baadhi ya wasimamizi wakihongera Kenya kwa mandhari mazuri itakayohakikisha kuwa mashindano haya yananoga.
The Safari Rally drivers told me they want this rally to return to the 5 days that was before. Now we are doing 3 days, they want it 5 days. Ababu Namwamba and your team, FIA and WRC, I think it is time you consider the request of our rally drivers.
The Rally Safari Kenya is so demanding, it's so challenging, it's so tough. And I think your event, your rally meets 100% the core, the pure DNA of our sport, of our rallying. And especially the combination of your sporting concept with wonderful people, with the wonderful nature, with the variety of wildlife.
Mashindano haya ya magari yamekuja na faida tele ikiwemo kuzinduliwa kwa Talanta Motorsports Academy, kituo ambacho kinatazamiwa kukuza vipaji vya vijana wachanga wanaoazimia kuwa waendesha magari.
We want to assure our partners, the FIA and the WRC, that we cherish this partnership and will continue to work together to improve this amazing product, the special iconic Safari Rally. Among the key outputs of this year's rally is the launch of the Talanta Motorsport Academy. And we are looking forward to witnessing this academy become the breeding ground of the next big rallying stars from the Kenyan ecosystem.
Wakenya pia wameraiwa kujitokeza kwa wingi kwenye mashindano haya wakati ambao wengi watakuwa likizoni.
I encourage all Kenyans to come out in large numbers to support our teams and celebrate Easter in style. Let us join together in welcoming all our visitors to magical Kenya.
It was really out of your initiative and instructions that we worked closely with the WRC to return the Safari Rally to its traditional timing of Easter.
Mashindano haya yamewavutia waendeshaji magari kutoka mataifa 15 huku ikitarajiwa kukamilika baada ya siku 3. Zablon Macharia, Undugu TV.